Toka mwaka jana mwezi wa 12, baada ya kupiga mojawapo ya jengo ambalo lilikuwa na nyufa na kusambaza, niliweza kubaini kwamba kuna watu walinifuatilia. Unaweza kukuta kwamba upo sehemu fulani lakini kuna watu nyuma wamekaa. Ukiondoka ukigeuka unaona kama kuna watu wanakufuatilia. Siku zinavyozidi kwenda nilijua tu labda ni kitu cha kawaida, wale watu wana shughuli zake, kwa sababu ukiwa pale chuoni au kwa sehemu nyingine unaweza ukajua kwamba huyu mtu ni mwema au si mwema. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ndo nimeweza kujua kwamba kumbe watu waliokuwa wanifuatilia si watu wazuri. Nilikuwa nimeenda pale Mlimani City kwa ajili ya kurenew mojawapo ya laini zangu na kureshuffle laini zangu kuzipeleka kwenye mfumo wa 4G na kubadilisha baadhi ya vitu kwa sababu M-Pesa yangu ilikuwa haifunction. Interesting ni kwamba nilivyotoka pale getini, wakati narudi niona gari ipo mbele yangu. Ni gari aina ya Noah ambayo wakati naiona nikajua labda kuna watu inawasubiria. Lakini nilivyoikuta ile gari, mlango ulikuwa upo wazi na kuna watu walikuwepo mle, na mmoja alikuwa upande wa mlango na mwingine alikuwa upande na wengine walikuwepo ndani. Jumla walikuwa kama watu watano hivi. Kwa wakaniita kwa jina langu kwamba Kumbusho Dawson. Sasa nageuka na shangaa kwamba wanaoniita ni akina nani? Nauliza, naam, kuna nini? Wakaniambia kwamba ingia kwenye gari tuondoke. Nikauliza kwamba tunaenda wapi? Wakaniambia kwamba sio lazima sana kujua. Nikamwambia nyinyi akina nani? Wakaniambia ingia kwenye gari. Nikamwambia siwezi nikaingia kwenye gari kwa sababu sijui ni wapi ambako mnanipeleka. Wakaniambia kwamba sasa upende usipende kwenye gari utaingia. Kwa hiyo kati ya wale waliokuwepo kwenye gari wawili walishuka. Walivyoshuka kataa kunishika. Nimshukuru Mungu kwamba jirani pale Mlimani City pale getini kuna kituo cha bajaji ambao walikuwepo pale wanasubiria. I mean wanafanya biashara zao za bajaji. Sasa wale vijana walivyotaka kunishika, ile purukushani na mimi na kupiga kelele, nikapiga mayowe kwamba kuna watu wanataka kuniteka. Sasa kwa hiyo nikawa na pingana nao kitendo cha wao kunishika kunilazimisha kuingia kwenye gari. Namshukuru Mungu wale vijana wa bajaji, Mungu ni mwema, walianza kusogea kwenye ile gari. Sasa wakati wameanza kusogea, wale gari wakaanza kuondoa, wale jamaa wakaingia kwenye gari, wakafukuzia, wakaingia kwenye gari, kwa pale mbele kidogo kuna kituo cha mataa. Wakageuza pale, wakaanza, walivyogeuza ile gari wakapita upande wa pili, wakaanza kurudi huku Mwenge. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mambo ya ajabu kweli kweli, na nashindwa kuelewa ni nini hasa ambacho kinawafanya hao watu waende kunifuatilia. Lakini pia baada ya kuripoti pale, mkuu wa kituo cha polisi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliweza kunipa RB. Alienda kuniandikia RB na hiyo RB ilikuwa recorded pale, na pia nilipeleka kituo cha polisi wasaidizi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa hizi ninazo na pia RB nimeshapewa ambao ninayo tayari.